Nchi yetu iko salama, kwa maana chakula chetu ni salama, hakina tatizo kama ambavyo ilitumika hivi karibuni kwa nchi za jirani yetu kwamba mazao yetu yamechafuliwa. Ni kweli 2016, 17, 18 kulitokea mlipuko hapa kwenye ukanda wa kati kwenye mikoa ya Dodoma na Manyara ambao watu walidhurika, wengine walitibiwa na wengine walipoteza maisha. Na tangia pale ndio mradi ulizinduliwa na tukaanza utekelezaji. Nashukuru tangu mradi huu uzinduliwe na kuanza utekelezaji rasmi 2020, tatizo hili halijajirudia kwa sababu watu wameanza kupata elimu, lakini watu wameanza kujua kwamba ni mambo gani yafanyike ili kuweza kujihadhari na tatizo hili.
Hivyo mradi una lengo la kuwajengea uelewa waandishi wa habari mbalimbali juu ya athari za sumukuvu na jinsi ya kufikisha ujumbe sahihi na wa kitaalamu kwa umma. Pia wataalamu kutoka kwenye mradi watafanya ziara katika vyombo vya habari ili kujishughulisha moja kwa moja na umma juu ya suala hili la sumukuvu ambalo lina madhara ya moja kwa moja katika afya na uchumi.